Hali gani mwanamichezo mwenzangu popote ulipo, sasa ni wasaa wa kuweza kujuzana yale yote ambayo yamejiri kwenye mitandao ya kijamii hususan kwenye masuala ya soka. Kubwa zaidi leo, Manara afungiwa miaka 2 na faini shilingi milioni 20. Kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania leo Julai 21, 2022 imemfungia msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara kujihusisha na soka ndani na nje ya nchi kwa muda wa miaka 2 pamoja na kulipa faini kiasi cha shilingi milioni 20. Adhabu hiyo imetolewa kwa mujibu wa kifungu namba 73(5) na namba 73(6). Sababu za adhabu hiyo ni kutokana na Manara kumtishia na kumdhalilisha rais wa shirikisho la soka la mpira wa miguu Tanzania Wallace Karia. Matukio yaliyotokea kwenye fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup, mchezo uliochezwa Julai 2, 2022 katika dimba la uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Manara ameandika kidogo tamko kwa mujibu wa yeye maoni yake na ujumbe ambao ameupata hii leo kwa kuweza kutokujihusisha na masuala ya soka. Haji Sunday Manara kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweka ujumbe na kuandika, iwe ni jambo la heri au jambo la shari, neno langu kuu ni kumshukuru Muumba wa mbingu na ardhi kwa neno moja kubwa lenye maana pana sana, alhamdulillah, thanks football. Kwa mujibu wa Manara amekubali na amesalenda kwamba amekiri, hata kwenye video zake za nyuma ameweza kukiri kwamba alikosea, lakini ilikuwa ni munkari tu ya mchezo. Ndio hivyo sasa, Manara haruhusiwi kujihusisha na mchezo wa soka. Sasa mashabiki wengi walikuwa wanajiuliza kwamba itakuwaje wakati tarehe 6 ni siku ya kuweza kufanya Yanga Day, siku ya wananchi kuweza kutambulisha vyuma ambavyo wamevisajili hivi karibuni, akiwemo Gael Bigirimana, akiwemo Aziz Ki. Sasa itakuwaje? Lakini mbali na hilo, kuna wadau ambao wameweza kidogo kumpa maneno ya kumtia moyo, kina Aunty Ezekiel wa comment ili nalo litapita, Maikaka I love you. Kwa hiyo hayo yote ndiyo yaliyojiri kimichezo zaidi, kubwa zaidi Manara kuweza kufungiwa kwa miaka 2 na kuweza kulipa faini ya shilingi milioni 20. Call me Clinton Epmark, the Wonder Kid Player, nikikupa taarifa motomoto za kimichezo. Lakini tunapewa shavu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon. Hawa ni mabingwa wa kuweza kusuka mitindo yote na kuweza kunyoa mitindo yote. Wanapatikana katika maeneo tofauti tofauti, wako pale Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, lakini pia wanapatikana Temeke Sudani mkabala na Giraffe Hotel, lakini wanapatikana kwa Azizi Ali, lakini pia wanapatikana Kigamboni, maeneo ya Kibada na maeneo ya Mikwambe. Asante sana, nikushukuru sana.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu. Gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.